Katika nyanja za binadamu, haki kuu chini ya sheria, demokrasia na utawala bora, ndani yake ukiwemo utawala wa sheria siku zote, Watanzania ni lazima tukumbuke kweli hizi sita. Kwanza, katiba ya nchi ni msingi wa nyumba ya taifa. Pili, katiba ya nchi inatakiwa kuwa mwamba ambao juu yake taifa linajenga demokrasia, utawala wa sheria na ulinzi na uhuru wa mwananchi. Tatu, katiba inatakiwa kuwa taa ya uheshimuji wa haki za wananchi na uadilifu na uwajibikaji wa viongozi. Nne, kwa kawaida kiwango cha uhuru wa mwananchi kinategemea pamoja na mambo mengine uzuri au ubaya wa katiba ya nchi. Tano, kama ilivyodokezwa hapo awali, ndani ya katiba ya nchi ya kidemokrasia mamlaka ya dola yana mipaka na uhuru wa mwananchi bila kujali cheo chake kama anacho una mipaka pia. Sita, katiba nzuri ya nchi ina nafasi kubwa kutumika katika kuleta mafanikio kwenye mapambano dhidi ya utamaduni unaowafanya wananchi kuwa wafungwa wake.
Pamoja na kuwa na mambo mengi mazuri yanayofanywa na taasisi hii, napenda kutoa rai kuwa muendelee kufanya kazi kwa weledi, bidii na kwa moyo wa kujituma ili kuhakikisha Watanzania wenye shida mbalimbali wanaendelea kufikiwa na kutatuliwa shida zao kwa misingi ya sheria na taratibu halali za nchi. Haki huambatana na wajibu, hivyo ni vema tunapohubiri haki za binadamu tuhubiri pia na wajibu wa kila raia, kwa sababu vitu hivyo viwili haviwezi kutenganishwa. Kwa dhati kabisa nimpongeze mkurugenzi mtendaji aliyemaliza muda wake, dada yangu Helen Bisimba Kijo. Nampongeza kwamba katika kipindi chake amefanya kazi kubwa sana ya kukipromote kituo hiki. Ameweza kufanya mambo makubwa sana, na katika utendaji wake naweza kusema kwamba kuna kipindi watu walikuwa wanashindwa kutofautisha kati ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Tunatamani kuwe na mifumo mizuri ya upatikanaji wa haki. Kuwe na mfumo mzuri kwamba mimi nikivunjiwa haki yangu labda ya ndoa, ninaweza nikaenda ustawi wa jamii, nikasaidiwa kupelekwa mahakamani, nikatoka mahakamani, nikapata haki yangu, nikaweza kufaini ile haki. Yaani kuna hiyo mifumo mizuri, na tunafanya hivyo kwa kuchagiza sasa mabadiliko ya hizo sheria, sera pamoja na mienendo. Kumeendelea kuwa na kundi kubwa ambalo halijafikia uelewa wa haki za binadamu, ambayo hii hatuiti sana changamoto, tunaita kwamba kazi imekuwa kubwa na tutaendelea kuifanya. Kumeendelea kuwepo kwa mifumo mikandamizi ya haki za wanawake, watoto na watu wenye ulemavu, ambayo inabebwa na mila potofu ambazo tunapambana nazo kuelimisha jamii iweze kuisha. Kumekuwa pia na ucheleweshaji wa kesi mahakamani ambao ni changamoto kwetu tunaiona. Ucheleweshaji wa utekelezaji wa hukumu, watendaji baadhi kutochukuliwa wanapokuwa katika migogoro ya sheria, watendaji mbalimbali wa mamlaka mbalimbali. Tunapenda kuiomba serikali kuendelea kushirikiana na mashirika ya utetezi wa haki za binadamu katika kulinda na kuheshimu misingi ya haki za binadamu, utawala wa sheria kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa, mikataba ya kikanda na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Makofi mabibi na mabwana, taratibu. Wakati mgeni wetu rasmi sasa anakata utepe wa seti ya kwanza ya vitabu hivi. Bado tuna uwakilishi wa ubalozi wa Ireland. Do you have any representation from the Irish Embassy?
Happy birthday to us. Happy birthday.